Stori kubwa kwenye korido za siasa Tanzania ni ujio wa mwanasiasa nguli kutoka jimbo la Kisesa ambaye amekuwa mbunge tangu mwaka 2005 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Luhaga Mpina, ambaye kuanzia jana zilianza kusambaa picha kwamba anatambulishwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Alipiga picha akiwa yupo na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu. Picha hizo zilikuja kufuatia tetesi ambazo pia zilianza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema kwamba Luhaga Mpina atajiunga na chama cha ACT Wazalendo, lakini pia huenda akawa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza itakuwaje, kwa sababu ni wazi kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu alisha tangaza na kuonyesha nia ya kutaka kugombea urais wa mwaka 2025 kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo watu wakaona kama kutatokea sintofahamu kwamba Dorothy Semu atakubali kumwachia Luhaga Mpina ama itakuwa vipi. Wengine wakawa wanasema Luhaga Mpina kwa profaili yake na jinsi ambavyo amejiongezea mashabiki wale wanaoamini katika siasa za upambanaji, angetakiwa kubaki kwenye ubunge kwa sababu bado ana nguvu kubwa Kisesa. Lakini wengine wakasema kwa kuwa hata CCM wenyewe wamempa cheo cha mbunge wa kitaifa, basi acha ashughulike na matatizo ya kitaifa kwa kujaribu kugombea urais. Ingawa wachambuzi wengi wanasema nafasi yake kama Mpina kushinda urais akiwa ACT ni ndogo. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yakiongelewa kwenye vijiwe mbalimbali vya siasa. Sasa leo ACT wametoa taarifa ambayo kwa kiasi fulani inaonyesha Mpina ndiye ambaye atakuwa mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2025. Taarifa ya ACT inasema halmashauri kuu ya ACT imepokea na kuridhia uamuzi wa ndugu Dorothy Jonas Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, wa kujiondoa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hiyo inasema Dorothy Semu alieleza mbele ya halmashauri kuu kuwa amefikia hatua hiyo kwa kuzingatia wajibu wake wa kiuongozi kwa nia ya kukipa nguvu chama katika mapambano ya kisiasa ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi CCM madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 sambamba na kutazama mazingira halisi ya kisiasa nchini kwa sasa, ilisema taarifa ya ACT. Taarifa hii kwa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa ni kwamba inatoa mwanga mweupe kwa Luhaga Mpina kukiwakilisha chama cha ACT katika mbio za uraisi. Kumbuka kwamba chama cha ACT kimeshatoa wagombea takriban wawili katika chaguzi mbili zilizopita tangu kimeanza kushiriki uchaguzi mkuu. Mwaka 2015 marehemu Anna Mghwira ambaye alipeperusha bendera ya chama hicho kabla ya kuteuliwa na rais wa awamu ya tano, naye pia marehemu hayati Dr. John Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Baadaye kada nguli kutoka CCM jasusi Bernard Membe akabisha hodi pia akapokelewa ndani ya chama cha ACT Wazalendo na akakiwakilisha chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2020. Mwaka 2025 ni zamu ya kada mwingine kutoka CCM ambaye ametafarukiana na baadhi ya makada wa CCM, Luhaga Mpina. Unakumbuka masakata yake mbalimbali bungeni, lakini pia kauli ambazo alizitoa kwa mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa Kisesa, na kauli ambazo aliambiwa watu wengi akasema mustakabali wa Mpina CCM utakuwa umefika mwisho. Likasubiriwa jina kama litarudi na hatimaye jina halikurudi, hivyo uvumilivu ukamshinda Mpina ambaye jina lake lilikatwa katika nafasi ya ubunge. Asilimia ni kubwa na iko hivyo kwamba Mpina anaenda kuwa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Huenda kwao ACT wanaona ni hesabu nzuri ya kutambulisha chama chao katika kanda ya Ziwa, kwa sababu ni wazi kwa Tanzania bara ACT wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika upande wa Kigoma.
Day2 News.
We enlighten the dark side.